Hayo yakijiri, shughuli za kawaida zilisitishwa katikati ya jiji la Nairobi, wafuasi wa mrengo wa Azimio wakiandamana kulalamikia gharama ya juu ya maisha, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Titus Maloba.
Ni katika maeneo ya Kangemi hapa Nairobi, wafuasi wa Azimio pamoja na viongozi wa mrengo huo wakijumuika na kuendesha maandamano hayo kwa kishindo. Viongozi hao waliisuta serikali kwa kukosa kuwajibikia suala la gharama ya juu ya maisha. Katikati mwa mji mapema, hali ilionekana tulivu pamoja na maeneo ya Kamkunji, polisi wakikita kambi kuzuia maandamano hayo. Polisi wameonekana kutia bidii kuzuia maandamano hayo kufanyika katikati ya mji wa Nairobi, hali iliyosababisha sehemu nyingi nje ya mji huo kushuhudia maandamano hayo. Wananchi wameonekana kuwasha magurudumu kwenye mtaa wa Kibra asubuhi na kuendesha maandamano hayo kwa kishindo. Wameisuta serikali kwa kukosa kusikiza matakwa yao. Hali sawia imeshuhudiwa kwenye mtaa wa Mathare wakati polisi wamekabiliana vikali na wananchi waliojihami kwa mawe na kuwavamia polisi waliolazimika kutumia vitoza machozi. Mtaa wa Kayole ni mojawapo ya mitaa iliyoshuhudiwa hali hii tata, maafisa wa polisi wakifanya kila wawezalo kusambaratisha waandamanaji. Shughuli za biashara zimeendelea kusitishwa, wanabiashara wakihofia kupoteza mali yao kwenye maandamano hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.